Mpenzi mtazamaji, karibu kwa uchambuzi wa lesoni juma hili, ikiwa tuko katika somo la 10 na mada ambayo tunaangazia juma hili ni masharti ya pambano, ikiwa ni katika wiki ya Machi 1 hadi Machi 7. Na kama ilivyo ada, kabla ya kuanza tutampisha Mwalimu George aweze kutubariki kwa ombi.
Tuombe. Baba Mtakatifu aishiye mahali pa juu, tunakuhitaji wakati huu. Hatungependa kusoma au kuingilia mjadala wowote kuhusu neno lako usipokuwa pamoja nasi. Tunaomba uwepo wako pamoja nasi. Naomba uweze kutufundisha na uweze kufungua macho yetu tuweze kuelewa na kuona yale ambayo umetuandalia. Ya machache tunaomba kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu.
Amina.
Amen.
Naam, wiki jana tuliweza kuangazia mada ambayo ilikuwa ikisema pambano la ulimwengu mzima. Mwalimu, sijui kama unaweza kutufahamisha kwa kifupi tu ni yepi ambayo tuliweza kujifunza.
Juma iliyopita tulikuwa tunazungumzia juu ya pambano kuu, ambapo ndio tulipata ya kwamba kuna wale ambao hawaamini ya kwamba kuna pambano kuu, lakini katika mafunzo ambayo tuliyokuwa nayo wiki jana tumepata ya kwamba kuna mafunzo ambayo tumejifunza kuhusu pambano ambayo kuanzia kitabu cha Mwanzo tunaona kwamba kulikuwa na pambano, na ndio kwa sababu Adamu na Hawa waliweza kuasi, kwa sababu mwovu shetani alitokea pale kupitia kwa nyoka ambayo ilikuwa pale, na akaweza kumdanganya Hawa akakula lile tunda, naye Adamu pia akawa amekula tunda, na tukaona Mungu alipotokea kuwauliza kwamba Adamu, Adamu uko wapi? Nimejificha. Ulikula tunda ambalo niliwaambia msile. Basi ikaanza ni huyu, ni huyu, ni huyu. Kwa hivyo tunaona kwamba pale kulikuwa na pambano ambalo tunaliona hapo ulimwenguni jinsi ilivyoanza. Na tena tukapata kwamba katika juma hii iliyopita tumepata kwamba kulikuwa na pambano huko mbinguni pia, ambapo malaika ambaye alikuwa anaitwa Lucifer aliweza kuwa na kiburi. Kiburi ilimtokea, akawa anataka kuwa kama Mungu, anataka kuweza kukaa katika kiti cha enzi, kuweza kuona ya kwamba yeye na Mungu wanako katika kiwango ambayo ni sawa. Kwa hivyo ile kiburi ikawa imemwingia, anataka kuona kwamba hata yeye pia anahusika katika yale yote ambayo Mungu anafanya na nini. Kwa hivyo ile kiburi na kuanza kupeana picha mbaya ya Mungu, ya kwamba Mungu pengine Mungu sio Mungu mwenye upendo na nini. So kwa hivyo tukajifunza kwamba vita ikawa imeanzia huko mbinguni, ambayo ikawa ni pambano kuu, na Biblia ikatuambia kwamba vita vilikuwa pale kitabu cha Ufunuo na kuambia kwamba shetani kulikotokea na vita huko, kukatokea na vita mpaka akatupwa kutoka mbinguni, akatupwa hapa ulimwenguni. Kwa hivyo kuna mengi ambayo tuliweza kuona haya pambano, na isitoshe hata wakati ambapo Yesu alipokuja hapa ulimwenguni, tunapata kwamba shetani akawa amejitokeza tena, akawa amemjaribu Yesu wakati ambapo baada ya kubatizwa akawa yuko nyikani. Basi shetani tena akawa akajitokeza pale, ikiwa wewe ni mwana Mungu, badilisha mawe haya yaweze kuwa mkate. Ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, hebu jirushe kutoka hapa uweze anguke chini, malaika watakuwa, Mungu atatuma malaika wako waweze kushika. Ikiwa wewe ni mwana, hebu hivi vyote ambavyo unavyoviona viko chini yangu, ukiniabudu basi nitaweza kukupa haya. Kwa hivyo tunaona kwamba shetani bado akawa yuko hapa na pale, anajaribu kupigana vita na Yesu mpaka wakati wa mwisho.
Naam. Juma hili kama vile ambavyo nimedokeza ni masharti ya pambano. Tutaweza kuangalia masharti ya pambano. Fungu la kukariri linapatikana katika kitabu ni cha Yohana wa kwanza sura ni ya 3 aya ni ya 8, nayo inasema, atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Mwalimu, sijui kama umewahi sikia advertisements ama matangazo fulani ambayo mwishoni mwa matangazo yale unapata kwamba wanasema sheria na masharti kutumika. Ni kumaanisha kwamba ili uweze kuingia katika uweze kuwa sawasawa na kile ambacho wanazungumzia, kuna kitu ambacho wanataka uweze kufanya. Kuna sheria na masharti fulani, kuna vigezo ambavyo lazima uweze kuvihitimu ili uweze kuwa unashiriki pengine katika mchezo fulani. Ukiangalia katika siku ya Sabato mchana mwalimu, tunaona kwamba ukisoma katika kitabu ni cha Wafalme wa Kwanza sura ni ya 18 aya ni ya 19 hadi 40, tunakumbana na Eliya akimenyana na wale manabii wa Baali, na tunaona pale kukawa ni kana kwamba kuna kinyang'anyiro fulani, lakini tunaona Mungu akiibuka na ushindi.
Wabali.
Kwa hivyo tumeona kwamba katika mafungu haya kwamba kuna miungu fulani ambayo ipo. Mwalimu, sijui unaweza ukatudokezea nini kuhusiana na miungu, haswa ukizingatia mada ya Sabato mchana?
Hata vile tumejaribu kuangalia mapambano ambayo wiki iliyopita, na wiki hii bado tunazidi kuangalia masharti ambayo yako kwenye mapambano.
Naam.
Umezungumzia juu ya Eliya. Eliya alikuwa ameishi wakati ambapo wana wa Israeli walikuwa wameingia katika nini? Katika kuabudu miungu mingine. Na tunaambiwa kwamba mfalme
Ahabu.
Ahabu naye pia akawa ni mmoja wao, na walikuwa pamoja na manabii wale wa uongo ambao wamedanganya wana wa Israeli wote, wakawa wote wanaabudu nani?
Naam.
Wakawa wanaabudu miungu mingine.
Mwalimu, nimependa vile ambavyo umesema kwamba Israeli kusudi la Mungu lilikuwa waweze kumwabudu Mungu mmoja. Lakini inafika wakati ambapo walipokuwa wakitangamana na mataifa mengine, wakawa wamejihusisha na miungu ya mataifa haya ambao walikuwa wakitangamana na wao. Ukisoma katika kitabu ni cha Kumbukumbu la Torati 32:17 inasema, walitoa sadaka kwa pepo si kwa Mungu, kwa miungu wasioijua, kwa miungu mipya iliyotokea siku zilizo karibu, ambayo baba zenu hawakuiogopa. Mwalimu, kwa hivyo hapa tunakumbana na wao wakitolea mapepo ama wakitolea pepo sadaka, lakini ni kupitia kwa miungu hii. Kwa hivyo ni miungu ambayo haikuwa na kazi yoyote, miungu ambayo haitambuliki, lakini walikuwa wamejikita katika utoaji ama walikuwa wameamini kwamba hii miungu ndiyo ambayo ingewasawazishia. Kwa hivyo tunaona basi nyuma ya miungu ya uongo ya mataifa kulikuwa na pepo wachafu waliojificha. Hii ina maana basi kwamba aya zote za maandiko zinahusu ibada ya sanamu na miungu ya kigeni ni aya za pambano la ulimwengu mzima, kama vile ambavyo tutaweza kudhihirisha. Mwalimu, siku ya Jumapili ni malaika akawizwa. Malaika akawizwa. Mwalimu, sijui kama unaweza kutufahamisha mawili matatu.
Malaika kawizwa, nafikiri kulingana na kitabu cha Danieli 10 kuanzia fungu la kwanza mpaka 14 yatuambia kuna yale ambayo yalikuwa yanatokea pale.
Naam. Aya, naam.
Danieli alikuwa anaomba, na hata sio hivyo kuomba tu peke yake, lakini inaonekana alikuwa amefunga, kwa sababu tukisoma hapo tuambiwa kwamba Danieli alikuwa anafunga, ikawa kwamba hakuweza kula vyakula vya nyama. Sijui kama tunaweza soma hapo.
Naam, unataka tusome ngapi?
Danieli hiyo 10 fungu la kwanza. Pengine.
Naam, Danieli 10:1 inasema, katika mwaka wa tatu wa Koreshi mfalme wa Uajemi, Danieli ambaye jina lake aliitwa Belteshaza alifunuliwa neno, na neno lile lilikuwa kweli, maana ni vita vikubwa, naye alilifahamu neno lile, akaelewa na maono hayo. Katika siku zile mimi Danieli nalikuwa nikiomboleza muda kwa majuma matatu kamili. Sikula chakula kitamu wala nyama wala divai haikuingia kinywani mwangu, wala sikujipaka mafuta kabisa, hata majuma matatu kamili yalipotimia.
Wachie hapo.
Naam.
Akawa amefunga, hakuwa anakula vyakula vitamu.
Naam.
Kwa hivyo sijui unakula vile mboga chungu, sijui kama ni mboga chungu alikuwa anakula au hakuwa anakula, unasema nini tena, ambaye nyama, wala hakuwa anakula nyama wala divai.
Nyama wala divai. Naam.
Kwa hivyo tunaambiwa kwamba hakuwa anaomba tu, bali akawa ameifunga kwa wiki ngapi?
Tatu.
3. Akiwa anaomba ya kwamba Mungu aweze kusikiza maombi yake. Lakini tunapata ya kwamba baada ya wiki hizo 3, alipokuwa kando ya mto, basi kukatokea malaika. Na malaika aliyemtokea akawa anamwambia kwamba maombi yako yamefanya nini?
Yalijibiwa.
Yalijibiwa.
Ulipoanza kuomba maombi yako yalijibiwa.
Siku ya kwanza maombi yake yalikuwa yamejibiwa, na Mungu akatuma malaika aweze kuja kumwambia kwamba maombi yake yamefanya nini?
Naam. Naam. Yamejibiwa.
Lakini kwa wiki 3 huyu malaika alikuwa amezuiliwa. Shetani alikuwa amemzuia malaika wa kutoka mbinguni. Na kwa hivyo swali ni, malaika anaweza zuiwa kivipi na shetani? Ikiwa ametumwa na Mungu, atazuiwa kivipi? Kwani Mungu hana uwezo? Mungu ana uwezo wa kuweza kuvuka yale ya mapinzani yote ambayo shetani anaweka na aweze kukamilisha yale ambayo ameamua kufanya. Lakini tunaambiwa kwamba kulikuwa na upinzani pale ambapo malaika Gabrieli hangeweza kufanya nini? Kufikisha ujumbe kwa Danieli.
Mwalimu, ukisoma 12 na 13 inasema, ndipo akaniambia usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Bali tazama, huyo Mikaeli, mmoja wa hao wakuu wa mbele, akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi.
Wajemi. Unajua, nakumbuka kuna juzi juzi nilikuwa nazungumza na
Naam.
mama mmoja kuhusu Danieli 10. Akawa anasema kitu ambacho sitawahi kusahau. Akasema, unajua hata malaika wako katika viwango fulani fulani. Na kwa hivyo unajua malaika Gabrieli ni yule ambao pengine ni mpole, sio wa vita. Lakini Mikaeli ni yule ambaye hizo vita ndio anapenda, jemedari mkuu,
Jemedari mkuu, vita ikitokea anatumwa.
basi anatumwa mara moja.
Naam.
Kwa hivyo sasa uje niliweza kucheka nikasema, hey, kumbe wengine hivyo ndio vile ambavyo wanaelewa neno la Mungu. Kwa hivyo unapata kwamba hapa Gabrieli alikuwa anamenyana na shetani hapa kwa wiki ngapi?
Tatu.
3. Ikabidi ya kwamba Mikaeli ndiye aweze kufanya nini? Aweze kushuka, aweze kumsaidia.
Mwalimu, na pengine huyu Mikaeli ni nani?
Huyu Mikaeli.
Naam.
Hii ni swali ambayo ni mzuri kuuliza. Na Mikaeli tunaambiwa kwamba ni Yesu Kristo.
Kwa hivyo ni mpaka Yesu alipoingilia kati ndipo shetani akawa ameshindwa.
Ameshindwa.
Mwalimu, pengine hapa ni mipaka gani hiyo ambayo pengine Mungu anakubali shetani kuweza kumweka Gabrieli kwa wiki tatu? Kwa sababu tunajaribu kuona masharti ya pambano. Je, kuna mipaka?
Ndiyo, inaonekana kuna mipaka.
Ambao kwa kimombo wanasema ni limits.
Ehe.
Ikifika wakati fulani Mungu anasema basi ni wakati wangu wa kuingilia kati sasa.
Ehe. Unajua Mungu, vile ambavyo tumejifunza, Mungu ni mwenye upendo.
Naam. Naam.
Na hata hivyo hawezi penda iweze kuwa ya kwamba au watu waweze kuona ya kwamba hapeani uhuru wa kila mmoja. Kwa hivyo jinsi ambavyo tumeweza kujifunza hapo awali, unajua kwamba ikiwa Mungu alikuwa ni yule ambaye tunasema dikteta ama yule ambaye kama huendi kulingana na jinsi ambavyo atakavyo, basi anakumaliza mara moja. Ikiwa Mungu angekuwa mtu wa namna hiyo, basi tuambia kwamba angekuwa amemaliza shetani zamani zile, lakini akawa amemwacha mpaka wakati huu. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya upendo wake. Kuna ile mpaka ambayo anaona ya kwamba hawezi vuka. Kwa ajili ya ile upendo wake anaonyesha kwamba hata shetani pia anapewa muda na ile nguvu zake zote, atumie hizo nguvu zake vile ambavyo angependa, lakini kuna muda. Hivyo ndio vile ninaweza sema. Na kuna mengi ambayo bado sisi hatuyajui. Hatujui ni mpaka gani ambayo ilikuwa pale, lakini ilikuwa ya kwamba shetani pia ikawa ya kwamba hawezi kuonyesha nguvu zake katika kila kitu ambacho kinachotendeka.
Na mwalimu, sijui kama tutasoma kitabu ni cha Isaya 40:29 hadi 31 tuweze kuona je, tunapaswa kujifunza nini kutokana na siku ya kutoka katika siku ya Jumapili.
Jumapili.
29 inasema, huwapa nguvu wazimiao, humwongeza nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Kwa hivyo tunachojifunza mwalimu ni kumtegemea Bwana, kwa sababu wale ambao wanamtegemea Bwana watapata nguvu mpya. Kwa hivyo tumaini letu ni kumtegemea Bwana. Mwalimu, kumbuka ni mpaka pale ambapo Mikaeli alipoingilia kati ndiposa shetani akawa ameshindwa, ushindi ukawa umepatikana mwalimu.
Akawa ameshindwa.
Na nafikiria pia tutasoma katika kitabu ni cha Yakobo 1 1 na 2 tuone je ni kipi ambacho tunajifunza. Yakobo 1:2 hadi 4.
Nasema hivi, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno.
Mwalimu, kwa hivyo wakati mwingine majaribu ni ya kutufanya tuweze kuwa na saburi mwalimu, ambao tunajua saburi inaleta nini? Inaleta ukamilifu. Naam. Kwa hivyo wakati mwingine mwalimu, Mungu anapo ruhusu majaribu yaweze kuwa ni kujaribu kufanya tuweze kuwa na misuli ya kuweza kustahimili. Unajua wakati mwingine tunachukulia changamoto kama ni kitu kibaya, lakini mwalimu, utajuaje unaweza kubeba mzigo fulani usipowekewa mzigo wa kubeba? Lazima ubebeshe huo mzigo ndio ujue unaweza kubeba.
Tunajua kwamba ndio Mungu anaweza yote, vile ambavyo tumeweza kujifunza, na umeongezea jambo la maana ya kwamba katika hii somo ambalo tumepata kutoka kwa kitabu cha Yakobo sura ya kwanza, ya kwamba katika shida au majaribu ambazo tunazopitia kuna mafunzo tunapata, na tusipopitia hayo basi kuna mafunzo ambayo tunafanya nini?
Tunakosa. Kwa hivyo kuna mengine ambayo Mungu anawachilia ili tuweze kukomaa katika imani. Na ndio sababu yawezekana ya kwamba ndio sababu Mungu anawacha pengine hata mwovu shetani anaingililia, anaweza kutujaribu na anaweza kufanya vitu tofauti tofauti, lakini kuna kiwango fulani ili tuweze kuimarika katika imani yetu naye Mwenyezi.
Mwalimu, kwa hivyo wakati wa kungoja, unajua watu wengi wanataka mambo yaweze kutokea pale pale mwalimu. Ukiomba, kwa kawaida ya binadamu wanataka maombi yaweze kujibiwa pale pale. Lakini mwalimu, kuna wakati fulani, wakati wa kungoja. Na wakati wa kungoja kama vile ambavyo tumesoma katika kitabu ni cha Isaya 40:29 hadi 31, inatubidi tuweze kumngoja Bwana ili aweze kutupatia nguvu. Pasi hili mwalimu, tutakuwa tumeshindwa.
Tumeshindwa
Na kama vile ambavyo tunasema ama kama vile ambavyo tumekuwa tukisema, kuna mengi ambayo yanaendelea nyuma ya pazia.
pazia
Kwa hivyo lazima tuweze kutambua kwamba vita ambavyo tunapigana si vita vya kimwili, ni vita vya kiroho.
vya kimwili bali vya kiroho.
Kwa hivyo kuna mengi ambayo hatuyajui. Kuna mengi ambayo kama huyu Danieli hakuwa anayajua. Ni mpaka pale yule malaika anakuja kumletea ujumbe ndiye anajua kumbe alikuwa amewekwa mateka. Lakini kwake anaweza fikiria ni mbona sijapata jibu. Kumbe pale ambapo ameomba mwalimu, shetani alianza pingamizi wakati ule ule, akasema hapana, huyu hatapokea ujumbe. Lakini kama vile ambavyo tumesema, nguvu za shetani ziko na mipaka. Ikifika wakati mwingine Mungu anaweza kuingilia kati.
Amina.
Na mwalimu.
Na kuongezea hapo, Danieli aliweza kufunga wiki ngapi?
Tatu.
3, akiwa naomba na amefunga. Unajua, ukiangalia unaona Danieli alikuwa na imani. Alikuwa na imani fulani ambayo ni kuu. Najua mtu kama mimi pengine sijawahi kufunga kwa wiki 3. Pengine siku moja, siku mbili, ingine unakuwa umeshindwa. Lakini tunaona kwamba kuna wakati inabidi ya kwamba uweze kufunga na ukiwa na imani jinsi Danieli alivyokuwa nayo, akawa bado anataka Mungu aweze kumsikiza. Lakini tunaona kwamba Mungu tayari siku ya kwanza tayari Mungu alikuwa amemsikiza tayari. Lakini hata ingawa alikuwa amefunga anaomba kwa hizi wiki 3, tayari kulikuwa na mapambano. Tunaona mapambano ya nini? Yalikuwa pale. Na ndio sababu hata sisi wakati fulani unaomba na huoni kama maombi yako yanajibiwa jinsi mwalimu amesema. Unaona maombi hayajibiwi. Kitu ni kwamba tunaomba ya kwamba tuweze kushikilia ile imani. Tunajua kwamba Mungu amesikiza maombi yetu na Mungu hajatuacha bado. Lakini kitu ni kwamba kunaweza kuwa na sababu. Kama wakati huu wa Danieli tunaona kwamba mwovu shetani bado alikuwa anafanya nini? Alikuwa pale anang'ang'ana ili maombi yasiweze kufanya nini? Yasiweze kujibiwa.
Naam. Kwa hivyo la kufanya tusiweze kuzimia imani yetu, tusiweze kuizima. Mwalimu, na ukisoma katika kitabu ni cha Ufunuo 3:18 kushuka, imani yetu lazima iweze kuwa imejaribiwa kwa moto.
Amina.
Kwa hivyo pasipo kujaribiwa inakuwa ni mambo mengine. Naam, tutaenda moja kwa moja hadi siku ya Jumatatu ambao ni joka wa Ufunuo. Ukiangalia katika Biblia kuna wakati Biblia inatumia nyoka na kuna wakati inatumia joka.
Joka.
Wiki jana tuliweza kuangazia pale ambapo ilikuwa imetumia nyoka. Na pale ambapo inatumia nyoka ni katika ile hali ni shetani ambaye anatumia ujanja na kudanganya. Lakini anapotumia joka mwalimu, ni vita vimetangazwa. Pale wanasema persecution.
Persecution.
Yaani sasa pale yuko na ghadhabu, anataka kuangamiza wale ambao ni wateule. Mwalimu, katika kitabu ni cha Ufunuo 12:9, sijui kama utatusomea.
12:9
Ufunuo 12:9.
yasema hivi,
Naam.
yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani Aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Mwalimu, kwa hivyo tunaona shetani amefanya nini? Ameweza kuudanganya ulimwengu na rushwa katika ulimwengu huu.
Ulimwengu Ulimwengu
Mwalimu, kumbuka wiki jana tulisema ole wa dunia kwa sababu shetani ametupwa huku chini na anajua muda wake ni mchache, kwa hivyo ana ghadhabu.
ule wa dunia ametupwa hapa kwetu.
Na tulisema mtu ambaye ana ghadhabu si mtu ambaye anakuja kwa uzuri mwalimu, ni mtu pia ambaye anakuja kujaribu kuangamiza ama anajaribu kuongeza kikosi chake ili aweze kuwa na wafuasi wengi tu.
Ehe. Ehe.
Mwalimu, sijui uliweza kujifunza nini?
Nafikiri hapa tunaambiwa juu ya kuna huyu mnyama
Naam.
na alikuwa anatoka wapi? Baharini.
Mnyama wa kwanza anatoka baharini.
Anatoka baharini, mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya nini?
Naam.
Makufuru. Tunawaza na kuwazua. Kuna wengi ambao hawapendi kusoma kitabu cha Ufunuo kwa sababu wanaposoma haya wanachanganyikiwa na wanasema sasa hii ni mambo gani? Wanaanza kuwa na woga, wanasema mimi sipendi kusoma kitabu cha Ufunuo. Lakini sura hii yatuambia kwamba kuna mnyama ambaye ametoka majini, ambaye ana nguvu na ana vichwa 7 na ana pembe 10 na vilemba pia viko 10, lakini pale kuna maandishi ambayo ni
Ya makufuru.
ya makufuru.
Naam.
Na huyu mnyama ni mnyama yupi? Hiyo ndio swali ambapo nasi pia inatakana tuweze kujifunza. Huyu ni mnyama yupi? Na tunapoendelea tunapata kwamba huyu mnyama alipewa nini? Alipewa uwezo na nani? Na joka. Jinsi ambavyo tumeweza kusoma katika kitabu cha Ufunuo 12, tunaambiwa joka alitupwa kutoka mbinguni akatupwa hapa ulimwenguni. Naye unajua ana hasira, anajua kwamba muda wake ni mfupi, naye akaweza kumpatia huyu mnyama nguvu aweze kuwadanganya watu hapo ulimwenguni na aweze hata kufanya nini? Kuwasaliti na kuwaua wale ambao wanaomwamini nani? Wanaomwamini Mungu. Na
Mwalimu, ukisoma katika kitabu ni cha Ufunuo 13:5 inasema, naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru, akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42.
mbili.
Kwa hivyo anapewa miezi 42. Kwa hivyo kwa takriban miezi 42 aliweza kufanya kazi fulani ambayo kama umekuwa pamoja na sisi katika masomo ambayo yamepita, tuliweza kusema kwamba wakati wa the Dark Age, pale ambapo walijaribu kuzima ule mwanga, walijaribu kuzima Biblia, hawakutaka watu waseme. Kwa hivyo tunaona upapa uliweza kutekeleza hili mwalimu. Na tunaona kwamba kwa takriban miezi 42, na kumbuka siku moja ni sawasawa na mwaka mmoja.
42. Mwaka mmoja.
Ukisoma katika kitabu ni cha Hesabu 14:34 kushuka, unakutana na mambo kama hayo. Kwa hivyo tunaona alipewa takriban miezi 42. Kwa hivyo baada ya hapo Mungu anaingililia kati mwalimu. Kwa hivyo tunaona shetani pia kuna kitu ambayo tunaita kuna mipaka fulani ambayo ikipita pale Mungu pia anaingililia kati. Kwa hivyo hilo ndilo ambalo tunajaribu kuona katika siku hii.
Kuna mipaka iliyo wazi kwa shetani na mawakala wake, ikijumuisha mipaka ya muda. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkaao humo. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu.
Naam, mwalimu, cha kutupatia tumaini ni kwamba hatimaye Mungu anashinda, naye atafuta kila chozi katika macho ya wale ambao watakuwa wameshinda, wala mauti haitakuwepo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Kwa hivyo kwa wakati fulani inaonekana ni kana kwamba uovu unashinda, lakini mwalimu, Mungu akiwa upande wetu, tumuhofu nani?
Hakuna.
Mwalimu, siku ya Jumanne, kisa cha Ayubu. Tumekuwa tukizungumzia Ayubu. Mwalimu, sijui kama unaweza kutupatia mukhtasari wa siku ya Jumanne.
Ayubu, tunarudia katika yale ambayo yaliyomkumba Ayubu.
Naam.
Na tunaambiwa kwamba Ayubu hakuweza kujua yale yaliyokuwa yanatokea ama yaliyokuwa yanafanyika mbinguni. Kitabu cha Ayubu inaanza ya kwamba wakati wana wa Mungu walikuwa nakutana na Mungu, naye shetani akajitokeza.
Naam.
Unaenda wapi? Anasema, unatoka wapi? Akawa anasema mimi natoka kutembea huku na kule huko ulimwenguni. Umemuona mtumishi wangu Ayubu? Yule mtumishi wako atakosaje kukuamini? Atakosaje kuwa mwaminifu kwako? Kwa sababu umefanya nini? Umemzingira. Umemzingira na jamii yake yote, na ndio kwa sababu anakuamini. Basi Mungu anamwambia, haya, ukifikiria ni hivyo, basi nenda utoe, nenda ukaweze kumjaribu. Na tunaambiwa kwamba Mungu alimpatia shetani hiyo nafasi aweze kumjaribu. Na hata ingawa Mungu alitoa ile tunasema ile wanasema protection ama ile kinga ambayo alimwekea Ayubu, shetani alifika pale na akaweza kuangamiza yale ambayo aliyokuwa nayo, wanyama na kila kitu, hata watoto wake wakawa wamekufa.
Protection,
Lakini Ayubu akafanya nini? Akasimama imara. Isitoshe, na katika sura ya pili ya Ayubu pia tunaambiwa tena ikafanyika vile vile, shetani akawa amepatikana huku mbinguni, akaulizwa unatoka wapi? Anasema natoka huku kutembea huku na huko huko ulimwenguni. Umemuona tena mtumishi wangu Ayubu? Anasema yule atakosaje kuwa mwaminifu kwako kwa sababu umempatia afya nzuri na nini na nini. Kwa hivyo basi ende ukamjaribu, lakini usiguze nini uhai wake. Kwa hivyo kila wakati ambapo Mungu alikuwa anamruhusu shetani amjaribu Ayubu, alikuwa anampatia nini? Anampatia
mipaka.
mipaka.
Naam.
Kwanza tunampata ya kwamba alimruhusu shetani kumjaribu Ayubu na akampatia mpaka ya kwamba usiweze kumgusa yeye. Ya pili, Mungu anamwambia kwamba sawa, utaweza kumjaribu lakini usiguse uhai wake. Kwa hivyo hata ingawa shetani anajaribu ama hata ingawa akipewa, ikiwa hatapewa mpaka, anaweza angamiza watu, anaweza maliza vyote, lakini kuna masharti ambayo lazima hata yeye afanye nini, aweze kufuata. Ndio kitu ambacho tunajifunza hapa.
Kwa hivyo shetani ana mipaka pia. Kwa hivyo si mtu ambaye pengine anatarajia kuwa na ushindi kila wakati.
Ana mipaka pia.
Kwa hivyo kuna ni kama vile ambavyo tulisema sheria na masharti kutumika. Kuna wakati ikifika anajua hapa sipaswi kuvuka hapa. Anajua ninaweza enda zaidi zaidi, lakini ikipita hapa mambo yataharibika.
Yataribika.
Kwa sababu kuna kile kitu ambacho tunasema check and balance.
And balance.
Anajua sasa ikipita hapa, kuna ule ambaye ananizidi. Kwa hivyo hili ni tumaini ambalo tunalo kwamba tunajua shetani ana mipaka, na tumeona katika siku ya Jumatatu shetani atashindwa wakati mmoja na machozi yetu yataweza kufutwa.
Yes, aweza kufutwa.
Kwa hivyo tuweze kumtumainia Bwana siku zote. Kwa hivyo tunajifunza mambo mengi hapa, kama vile kwamba kuna masharti ya kushinda, kuna masharti ya kushindana katika pambano la ulimwengu mzima. Kuna vigezo katika mahakama ya mbinguni ambapo madai yalitolewa dhidi ya Mungu yanaweza kuamuliwa, lakini bila Mungu kukiuka kanuni takatifu zitokanazo na upendo, msingi wa serikali ya Mungu na jinsi alivyo Ulimwengu na viumbe wenye akili ndani yake. Matukio haya ya mbinguni katika kitabu cha Ayubu yanatupa ufahamu wa kustaajabu juu ya uhalisi wa pambano kuu na jinsi linavyopiganwa hapa duniani.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mwalimu, sijui kama una la kuongezea.
Unajua shetani, kuna kitu ambayo shetani anasema ya kwamba shetani anaweza sema ya kwamba alikuwa anamwambia Mungu ya kwamba unajua huyu Ayubu anakuamini ama anakuamini kwa sababu ya jinsi ulivyomzingira, jinsi ulivyombariki, ndio kwa sababu
Naam. Mwalimu, ukisoma 1:9 inasema, ndipo shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yuamcha Bwana bure?
bure.
Mwalimu, kuna kitu, acha tusikie. Wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo. Kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Lakini nyosha mkono wako sasa uyaguse hayo yote aliyo nayo, naye atakufuru mbele za uso wako.
Mm-hmm. Mm-hmm. Nini ambayo tunajifunza hapa ni kwamba shetani anasema ya kwamba Ayubu anamwamini Mungu kwa sababu ya vile ambavyo Mungu amembariki, na kwa hivyo hata yeye hawezi mjaribu kwa sababu amezingirwa. Kwa kifupi, anasema ya kwamba Mungu inaonekana hutumii sheria. Inaonekana wewe kuna wengine ambao umependa, ambao unawapatia, unawazingira, na kuna wengine ambao hupendi. Isitoshe, anasema ya kwamba wewe unanishinda kwa sababu Ayubu ananishinda kwa sababu umemzingira. Lakini ukitoa
Ulinzi.
ulinzi ambao umemwekea, huyo tayari nitafanya nini?
Naam. Nitamwangusha.
Nitaweza kumwangusha.
Naam.
Kwa hivyo anaambia Mungu ya kwamba hebu toa hizo vitu vikwazo ambao umeniwekea hapo, ambao watu wengine wanasema level ground. Hebu weka ground ikuwe level kwa mimi na wewe. Ukitoa hii vitu yote, mimi na wewe, huyu jamaa nitamwangusha. Na kwa hiyo Mungu anasema okay, kama ni hivyo basi haya, nimetoa, hebu jaribu tuone. Na ndiyo shetani akajaribu akashindwa.
Mwalimu, na vile vile tunaona kwamba tunajaribu kuona kwamba kuna mipaka. Tunaona hapa kuna mahali shetani angefika. Ni mpaka Mungu alipotoa ule ulinzi ndipo shetani akaweza kufika.
Angefika. Amina.
Ni kumaanisha ule ulinzi ungezidi kuwa pale, shetani angekaribia pale mwalimu. Lakini kuna kitu kingine ambacho tunajifunza pia ambacho sidhani kiko kwenye lesoni, lakini ni kitu ambacho tunaweza kujifunza kwamba wale ambao wanamtumainia Bwana, Bwana ameweka kinga, amewakinga mwalimu.
Ameweke,
Kwa hivyo shetani hata ajaribu vipi, hawawezi akawapata.
Hawezi.
Kwa hivyo ni kana kwamba nguvu za shetani zinakuwa zimedhibitiwa. Bora unamtegemea Mungu mwalimu.
Amina, amina.
Tuliweza kukumbana na Yesu ambaye alifanyika mwili ili kuja katika ulimwengu huu. Siku 40 usiku mchana hajakula chakula, shetani akaleta jaribu. Alijua pale kwamba shetani huu ni muda mwafaka wa kuweza kumwambia mambo ya chakula. Lakini tunaona Yesu akishinda. Kwa hivyo binadamu yeyote ambaye atamtumainia Mungu, hata awe ako na hohehahe vipi mwalimu, ataweza kushinda.
Amina. Ataweza kushinda.
Ni kumtumainia Mungu.
Na kuongezea, nafikiri maandiko yanatuambia kitu kimoja, ya kwamba Mungu hataruhusu majaribu yaweze kukufikia ambapo hautaweza kufanya nini?
Naam.
Hautaweza kushinda. Nafikiri tumeandika katika maandiko.
Naam.
Mungu hataweza kuruhusu. Kwa hivyo ukiona majaribu ambayo Mungu ameruhusu, anajua kwamba utaweza kufanya nini? Utashinda. Jinsi ambavyo hata aliweza kuruhusu shetani aweze kumjaribu Ayubu. Alikuwa anajua kwamba na alikuwa na imani ya kwamba Ayubu ataweza kushinda. Kwa hivyo alipoachilia mwovu shetani Aweze kuja na yale majaribu yake yote, alikuwa ana imani ya kwamba Ayubu ataweza kushinda. Na kwa hivyo hata sisi pia ni vile vile, anaporuhusu anajua kwamba una nini? Una uwezo wa kuweza kushinda majaribu ya mwovu shetani.
Mwalimu, ukisoma katika kitabu ni cha Wakorintho wa pili 12 10 inasema, 9 inasema, naye akaniambia neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu.
Amina.
Mwalimu, kwa hivyo hilo ni tumaini ambalo tumepewa.
Tumepewa.
Iwapo tutamtegemea Bwana, haijalishi tuko katika hali gani, atatupigania.
Amina.
Na mwalimu, siku ya Jumatano ni mkuu wa muda wa ulimwengu huu. Mkuu wa muda wa ulimwengu huu. Wiki jana tuliweza kuona kwamba katika kitabu ni cha Mwanzo 3:15 kuna kitu ambacho tuliweza kuona, kuna unabii ambao uko pale. Ukisoma katika kitabu ni cha Mwanzo 3:15 unapata kwamba nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Mwalimu, kwa hivyo tunaona kuna kupondwa kichwa na kuna kupondwa kisigino.
Kwa sigino kwa
Kwa msalabani aliweza kumponda shetani kichwa. Ndiposa mwalimu, ukisoma katika kitabu ni cha Yohana 12:31, kabla ya Yesu kwenda msalabani, kuna kitu ambacho kinazungumziwa pale. Yohana
12.
12, Yohana 12:31 nayo inasema, sasa hukumu ya ulimwengu huu ipo, sasa mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje. Mwalimu, unasikia? Sasa hukumu ya ulimwengu huu ipo, sasa mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje, akirejelea kwamba Yesu alikuwa tayari kwenda msalabani ili kwenda kumponda shetani kichwa.
Ipo nje. Amina.
Kwa hivyo tunaona yale mamlaka ambayo shetani alikuwa amepewa pale ambapo alimuhadaa Adamu ambaye alikuwa amepewa mamlaka na Mungu, lakini kutokana na kule kumuhadaa, ukisoma katika kitabu ni cha Warumi 6:16, kwa hivyo ni kana kwamba alikuwa amepatiana yale mamlaka yake, kwa sababu yule ambaye unamtumikia anakuwa bwana wako, yule ambaye unamtii.
Basi Bwana wako.
Kwa hivyo shetani alikuwa na uhuru wa kusema hii dunia nimepewa, na tuliweza hata kuona katika jaribio la tatu anasema mali hii yote ni yangu.
Yote ni
Unaona? Kwa hivyo tunaona msalabani Yesu anakomboa, anarudisha, anashinda kifo. Kwa hivyo yeyote atakayemwamini atakuwa na ufufuo.
Basi.
Kwa hivyo shetani amewekwa katika nafasi yake.
Amina.
Mwalimu, sijui ulijifunza nini siku hii?
Ni vizuri na sehemu hii inanipatia tumaini ya kwamba hata ingawa shetani ndiye aliyekuwa mfalme wa ulimwengu wakati ambapo Adamu alipoasi, alikuwa ni mfalme wa ulimwengu kwa muda.
Naam.
Na ndio kwa sababu fungu hili linatuambia kwamba hii kuweza kuwa na kutawala ulimwengu huu ulikuwa ni kwa muda, mpaka wakati ambapo Yesu aliweza kumponda kichwa aliposulubiwa msalabani. Yesu akapewa ushindi, na ndiyo baadaye anakuja anasema kwamba nimepewa mamlaka hapa ulimwenguni na wapi? Na mbinguni. Kwa hivyo tunapata kwamba alipomkanyaga yule nyoka kichwa, basi ile mamlaka ambayo shetani alikuwa nayo ikafanya nini? Ikatoweka. Na ndio umetusomea hapo katika Yohana 12:31 ya kwamba sasa, na Yesu alikuwa amejua kwamba wakati muda wa shetani umefanya nini? Umefika mwisho. Kwa hivyo wakati huu ambao tunaoishi, hata ingawa bado Yesu hajarudi mara ya pili, lakini tayari ametuambia kwamba ana uwezo. Na ndiyo shetani anajua kwamba wakati wake ni mfupi zaidi. Na kwa hivyo hata sisi tunapoendelea na vita hivi ambavyo tunavyo, tujue kwamba tayari shetani ameshindwa.
Kwa sababu ikiwa umeshamgonga nyoka kichwa, tunaambiwa kwamba nini ambayo tunaona bado inafanya nini?
Ni mkia tu.
Ni mkia tu. Na kwa hivyo saizi wakati huu sisi kama Wakristo ni mkia wa nyoka ndio bado tunapigana nayo, kwa sababu kichwa tayari Yesu alifanya nini? Alishaweza kuiponda.
Mwalimu, ukisoma katika Wakorintho wa pili 4:4.
Wakorintho wa pili 4:4 nasema, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikira zao wasioamini, isiwazukie nuru ya Injili ya utukufu wake Kristo aliye nuru yake Mungu.
Mwalimu, kwa hivyo bado tunaona mada hii inajiendeleza, Mungu wa ulimwengu huu ambaye anajaribu kuwapofusha watu wasije wakaiona nuru, lakini tunajua kwamba nuru imetuzukia mwalimu, na nuru ikituzukia ni sisi tutaamua tu tusije tukaenda kwenye nuru, lakini nuru imetuzukia mwalimu, hatuna udhuru wowote mwalimu.
Ulimwengu kuwapofusha nuru.
Yesu alikuja akatufia, la kufanya ni kumwamini.
Amina. Amina.
Mwalimu, tutaenda moja kwa moja hadi siku ya Alhamisi, mipaka na masharti. Je, ni kipi hiki ambacho kinajitokeza hapa? Mwalimu, wiki jana kuna mambo kadhaa ambayo tuliweza kujifunza na nilitaka nitoe mfano mmoja ambao unapatikana katika ni kitabu cha Samueli wa pili sura ni ya 15 aya ni ya 2 hadi 4. Samueli wa pili 15 2 na hadi 4 nasema tena Abisalomu huondoka asubuhi na mapema na kusimama kando ya njia ya lango. Kisha ikawa mtu yeyote atakaye aliyekuwa na neno lililokuwa halina budi kufika kwa mfalme ili kuhukumiwa, Abisalomu humuita mtu huyo kwake na kumuuliza, wewe u mtu wa mji gani? Naye akasema, mtumwa wako ni mtu wa kabila fulani ya Israeli. Naye Abisalomu humwambia, tazama, maneno yako ni mema yenye haki, lakini hapana mtu aliyeagizwa na mfalme kukusikiliza. Tena Abisalomu husema, laiti mimi ningewekwa kuwa mwamuzi katika nchi hii, ili kila mtu mwenye neno au daawa aje kwangu nimpatie haki yake. Mwalimu, kumbuka tulisema shetani aliweza kumsingizia nani? Mungu, kwamba yeye sheria zake si za haki na kwamba hawapaswi kuwa na sheria kuambia ni kipi chema na ni kipi kibaya.
Mungu. Kibaya.
Tunamwona pia Abisalomu hapa amekaa kwenye lango, na tunajua kwenye lango hukumu ilikuwa ikifanyika pale, na tunajua hapa alikuwa anataka kumpindua babake. Kwa hivyo alikuwa anajipendekeza kwa watu, anasema hata mkienda kule yule hata wasikiza, lakini iwapo mtanichagua mimi kuwa mfalme wenu mwalimu, nitawafanyia haki.
Haki.
Kwa hivyo tunaona ile mbinu ambayo shetani alitumia mbinguni ndiyo ambayo Abisalomu anajaribu kutumia hapa.
Absalomu pia anatumia.
Kwa hivyo anajaribu kusema kwamba Mungu si mwenye haki, lakini mimi nitakuwa na haki. Mwalimu, sasa tukirejelea katika siku ya Alhamisi, mipaka na masharti. Pambano la ulimwengu mzima kimsingi ni pambano dhidi ya tabia ya Mungu linalosababishwa na madai ya uongo, uzushi wa ibilisi dhidi ya wema, haki na serikali ya Mungu. Ni aina ya dawa ya agano la ulimwengu mzima.
Amina.
Mwalimu, tumeweza kuona kwamba pambano kama hilo haliwezi kuamuliwa kwa utawala kamili, lakini badala yake linahitaji uthibitisho. Mwalimu, shetani analeta accusation, ama shetani analeta kitu ambacho tunaita ni mashtaka.
Mashtaka.
Shetani analeta mashtaka na kusema Mungu yuko hivi na hivi, lakini Mungu aliweza kufanya kuthibitisha kwa kumtoa mwana wake wa pekee ili aweze kutufia.
Wa pekee.
Kwa hivyo jambo ambalo pengine tunaweza kumuuliza msikilizaji, kati ya mashtaka na udhihirisho ama udhibitisho, ni kipi ambacho kinakuvutia? Mtu ambaye ana mashtaka ambayo Hayana msingi, ama yule ambaye amejitoa mwenyewe, ametoa uhai wake kukufia wewe ili usije ukapotea.
Mm. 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 Mm.
Ni kipi ambacho kinakuvutia? Nakumbuka wiki jana mwalimu, tulisema kwamba vita hivi si nguvu, ni tabia.
Mm-hmm.
Kwa sababu ingekuwa nguvu mwalimu, tunajua Mungu ana nguvu zote, hawezi, angekuwa
Tabia. Mm. Maliza.
amemaliza shetani siku ya kwanza.
Mm. Amina.
Lakini ni tabia, ni vita dhidi ya tabia. Huyo anajaribu, shetani anajaribu kupaka doa tabia ya Mungu, lakini Mungu anaweza kudhihirisha msalabani kwamba yeye ni upendo.
Ha. Mm-hmm. Ehe.
Mwalimu, sijui ulijifunza nini?
Asante kwa kuweza kuongezea hapo ya kwamba vita hivi sio kwa ni nguvu, upimaji wa nguvu.
Naam.
Tunajua kwamba Mungu ana nguvu kwa kweli, na ndio sababu sisi tunazidi kuuliza ni kwa nini Mungu ameruhusu shetani kuweza kuishi miaka hii yote. Kwa nini Mungu hawezi mzuia shetani au kufanya vitu fulani fulani? Na kwa hivyo kitu hapa ambayo tunajifunza sio ni nguvu ama sio upimaji wa nguvu ambapo inaangaliwa hapa, bali ni tabia. Shetani anasema ya kwamba Mungu ni mkatili. Mungu ni mtu ambaye hana upendo. Mungu hajatupatia uhuru jinsi ambavyo tuwapaswa kuwa na hii uhuru. Na ndio kwa sababu tunajifunza ya kwamba Mungu ameweza kupeana muda. Wewe unapokuwa kiongozi na watu wanasema ya kwamba ati pengine wewe kuna udanganyifu fulani, ama wewe unafanya magendo ama nini, mtu anakupaka uchafu ya kwamba kuna tabia fulani fulani ambazo sio nzuri. Wewe unapokuwa ni kiongozi, tunaambiwa kwamba hutaweza kuanza kupigana na mtu kwa kivita. Ndio watu wanasema oh, ndio kwa sababu anapigana kwa sababu huyu amesema ukweli. Kwa hivyo ikiwa ni mtu ambaye ana hekima, kiongozi ambaye yuko na hekima, atasema okay, sawa, basi tuipatie muda, watu wenyewe waweze kuona peke yao, waweze kudhihirisha kama kweli nina vitendo kama magendo ama ni kama uongo, wacha tupatie muda. Kwa hivyo yule ambaye ni adui wako utamwacha pale. Haya, watu pia wawe pale, watu ndio waweze kuamua ni nani ambaye anasema ukweli. Ni wewe ambao uko kwenye uongozi ama ni yule mpinzani wako ambaye ndiye anasema kwamba sijui una tabia fulani fulani nini. Kwa hivyo ni muda ambayo, na ndio kwa sababu hata tunapouliza ni kwa nini Mungu hakuweza kuangamiza shetani, ni kwa sababu amempatia muda sisi kama binadamu tuweze kudhihirisha ya kwamba kweli Mungu ni Mungu wa upendo. Mungu ni Mungu ambaye ametupatia uhuru wa kuchagua, tuweze kujichagulia wenyewe, tuone ni Mungu mwenyewe ndio muongo ama ni shetani ndio muongo. Tunakumbuka kwamba shetani alipokuja kumjaribu Hawa, alimwambia kwamba la hasha, Mungu hakutaka ukule ule ile tunda kwa sababu alijua kwamba ukila utakuwa kama yeye. Akatumia uongo pale fulani. Mungu angeweza kumwambia, hey, huwezi enda kudanganya kiumbe ambao nimemweka pale nini, alafu hey, nitakumaliza. Jinsi wengi wetu wanaweza sema umekuja na nini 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 hapo, basi yako yamekwisha. Lakini Mungu amepeana muda. Malaika wa mbinguni na sisi pia wote tuweze kuona ni nani ambaye ni mwongo. Tayari kuuawa kwa Yesu Kristo mwanawe na mwovu shetani kulidhihirisha kwamba kwa kweli mwovu shetani ndio nini? Ndio muuaji.
Muuaji, muongo.
Malaika wakathibitisha. Nasi pia hapa ulimwenguni pia kuna tumepewa muda tuweze kuangalia, tuone okay, hapa kuna shetani na hapa Mungu yuko pale. Basi ni nani ambaye tutamfuata ambaye ana ukweli?
Na mwalimu, kumbuka wiki jana pia tuliweza kuangazia mfano wa mpanzi ambaye alipanda mbegu njema, lakini kukawa na mwingine ambaye alikuja na kupanda magugu, kurusha magugu pale. Kwa hivyo wakajaribu kusema wale wafanyikazi waende wang'oe, lakini wakaambiwa hapana, msije mkang'oa, wacha imee ili ngano iweze kujidhihirisha na magugu iweze kujidhihirisha.
Pamoja iweze kudhihirisha. Kuna masharti fulani fulani ambazo sisi wenyewe lazima tuweze kuzingatia, hata tunapoomba, hata tunapofanya kazi yake, tuweze kujua kwamba sio kazi zote ya kwamba utakuwa unaomba na inafanyika vile. Yesu mwenyewe tayari alikuwa hata anafanya nini? Anafunga. Na ndio kwa sababu tunaona kwamba alikuwa na ushindi wakati wote.
Mwalimu, kwa hivyo Yesu ni kielelezo bora.
Yesu ni kielelezo.
Kwa hivyo tukifuata hulka zake, tukiakisi tabia yake mwalimu, tunajua anatupatia uwezo.
Amina.
Kumbuka tumekuwa tukisema Yesu kama binadamu anatufunza jinsi ya kutii. Alafu Yesu kama Mungu anaweza kutupatia nguvu za kutii.
Za kuweza
Mwalimu, sijui kama la ziada ukifunga kwa ombi.
Nafikiri tunashukuru kwa maana Mungu anazidi kutuangazia kuweza kuelewa tabia yake. Maswali ambazo tumekuwa nazo tukiwa tunashindwa, ni kwa nini, ni kwa nini, kwa nini Mungu akaruhusu hivi, Mungu akaruhusu vile, kwa nini Mungu hakunifanyia vile, hakuni hivi vyote. Lesoni ambayo tunajifunza hapa, tunakuja kupata ya kwamba kuna masharti fulani fulani au kuna mipaka fulani fulani ambazo inabidi tuweze kuyajua. Lakini katika haya yote kuna mengi ambayo hayajafunuliwa kwetu. Kuna mengine ambayo hatuna jibu, wala hata pengine kwenye maandiko hatujafunuliwa. Lakini yote tunapaswa kumwachia nani? Kumwachia Mungu, kwa sababu yeye ajuaye yote. Ni kama tu vile ambavyo tumejifunza kuhusu Ayubu. Ayubu hakuwa anajua kwamba pengine kuna mazungumzo yalikuwa yanafanyika huko mbinguni. Ayubu hakuweza kujua kwamba Mungu aliweza kumruhusu shetani kuja kumtendea haya yote, na kwa hivyo alikuwa na yale maswali. Kuna mengi ambayo Ayubu hakujua, nasi pia kuna mengi ambayo hatutaweza kujua, isipokuwa pengine Mungu kama ataweza kutufunulia. Lakini asipotufunulia, basi tuzidi kuwa na ile imani, tuweze kumtegemea ya kwamba katika yote ambayo yanayotendeka, basi tutazidi kumwamini yeye ambaye ni Mungu wetu.
Mwalimu, ndiposa mara nyingi sisi huimba kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa.
Ya Mwokozi kwangu tamu kabisa.
Kwa hivyo kama vile ambavyo tunasema kumtegemea Mwokozi, na ni wakati wote mwalimu.
Amina. Mwokozi. Amina.
Isikiwe tu ni wakati ambapo mambo yanakwenda south ndio unamkubali, lakini mambo yakiwa yanakwenda north, wewe uko katika mambo yako umemsahau. Mwalimu, tutamatishie kwa ombi.
Tuombe, tuombe. Asante Mungu wetu kwa kuwa pamoja nasi. Tunapata ya kwamba kuna mengi yanayotendeka ambayo hatuyajui. Tunaomba utupatie imani, tuweze kuwa na msingi katika neno lako, tuweze kuamini mwanao Yesu Kristo, tuweze kukuamini wewe na Roho Mtakatifu ambao umetupa. Tusiweze kutingizika, tusiweze kuanguka, kwa maana tunajua kwamba na umetuweza kututahadhari ya kwamba mwovu shetani yuko hapa nasi, ole wetu tusiweze kuwa na mzaha, tusiweze kupotoka au kudanganywa na mwovu shetani kwa kila namna yote ile. Tunaomba ya kwamba hebu Roho huyo Mtakatifu ambao umetupa azidi kutuimarisha, azidi kufundisha, azidi kutufunua macho na kutukumbusha yale yote ambayo tunayosahau, ili Bwana tuweze kupata ushindi utakapokuja mara ya pili. Haya machache tunaomba kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu.
Amina.